Karibu tena ndani ya The Unsaid, mahali ambapo tunazungumza mazungumzo ya kweli kuhusu mahusiano, ule uponyaji wa kihisia na pia vilevile ukuaji binafsi. Na siku hii ya leo tutakuwa tunazungumzia swala nyeti kabisa, manake naongelelea kuhusiana na ngono katika mahusiano ama sex in relationships. Ni swala ambalo wengi huwa okay, wanalitarajia katika mahusiano, lakini utakuta wengi huwa hawalizungumzi, like kujua yale matarajio yao ambao watakuwa wanakutana nayo kuhusiana na ngono ndani ya mahusiano, ama labda yale mambo ambayo wanayataka katika ngono kwenye mahusiano, ama zile changamoto ambazo wanazipitia katika suala hili zima la ngono wakiwa katika ndani ya mahusiano. Ndio tunasema ndani ya The Unsaid tunazungumzia yale wengi hawayazungumzii, lakini kabla tuzamie swala hilo kabisa kwa undani, tuliweke wazi basi katika njia ya heshima. Kwanza nataka tuangalie wale wadhamini wetu ambao wameweza kufanya podcast hii kuja kwako mtazamaji. Kwanza kuna Nature's Orchard, kahawa tamu, kahawa thungu ambayo iko na uhalisia bora kabisa. Ukionja kahawa hii bila shaka you cannot turn back. Na pia vilevile katika mandhari haya tuko Diani Beach Park, mahali ambapo kuna mandhari mazuri kabisa, nyumba ambazo very spacious, very clean. Mnaweza kuja hapa na familia yako ama wewe mwenyewe kuja kujivinjari mahala hapa. Na pia tuko na Colgate ambao wameweza kutupatia bidhaa bora kabisa. Tuko na hii Colgate Charcoal Clean. Hii bila shaka inakupatia wewe tabasamu zuri kabisa, maana inang'arisha meno yako vizuri na pia inakupatia pumzi safi kabisa. Na mbali na hii basi, tuko na Colgate Herbal. Colgate Herbal, mtazamaji, hii iko na eucalyptus, tangawizi na tea tree ambayo inasaidia kupambana na bakteria kukupatia wewe meno yenye afya na pia vilevile fizi zenye afya, mtazamaji. Kwa hivyo hakuna kuchagua kitu chengine, chagua Colgate Herbal na pia vilevile chagua Colgate Charcoal Clean kwa meno bora yenye nguvu na pia kuweza kupata tabasamu jeupe na pumzi ambayo ni nzuri sana. Unajua katika haya mapenzi bwana, unapozungumza na mpenzi wako unatakikana kuwa na pumzi safi, pumzi ambayo inavutia, si pumzi ambayo itakuwa inamweka yule mpenzi wako mbali. Kwa hivyo get yourself Colgate Herbal na Colgate Charcoal Clean. Naam, bila shaka tunazamia swala zima hili la ngono katika mahusiano ama sex in relationships. Wengi by the way huwa hawawezi kulizungumzia, labda wana ule uoga, labda nitachukuliwa vipi nikimwambia yale matarajio yangu ambayo nahitaji na expect nini katika haya mahusiano. Unakuta wengine wanabaki hivyo kunyamaza, lakini at the end of the day wanaumia, maanake wanakosa yale ambayo wangetaka kuyapata katika mahusiano. Ni swala la kawaida, ni jambo la kawaida, maanake ukikaa katika mahusiano definitely una expect sex, lakini je, ile ngono ambayo utapata kule ni ile ambayo unahitaji? Ni ile ambayo labda umekuwa unatarajia? Hilo ni swala ambalo ni vizuri tuliweke wazi ili tukapate kuyajua, mtazamaji. Naam, basi ungana nasi katika mazungumzo haya. Mimi wananiita Clara Rongoma na kama kawaida huwa niko naye mchanganuzi wa masuala ya maisha, sana sana mahusiano ya kimapenzi. Karibu Serah Favor.
Asante Clara.
Umekuwaje tangu wiki jana?
Wiki imekuwa salama, tunashukuru, na I am looking forward. Hii topic yetu ya leo ni fire.
Fire bin fire. Nataka tuongelelee hili swala kwa sababu sex kawaida ni moja ya yale matarajio ndani ya mahusiano. Maana huwezi niambia kwamba wewe unaingia katika mahusiano na sex it's out of the topic kabisa kabisa kabisa. Hapo itakuwa sasa tunadanganyana. Hata kama labda pengine wewe si mtu wa kupenda ngono sana, lakini at the back of your mind unajua hili jambo lipo katika haya mahusiano. Na je, Serah Favor, labda watu kama wanaingia kwa mahusiano ni sawa kuyazungumzia matarajio yao ya mahitaji yao ya kingono?
Ni muhimu sana watu kuzungumzia kuhusu mahitaji yao ya kingono, na wakati ulikuwa unazungumza nikakumbuka venye watu ambavyo wanajiexpress katika mahusiano, Clara, huwa iko affected na different things, especially kuna culture ina play a big role, kuna religion na kuna tu how you were brought up, nini, upbringing yako ita affect venye wewe mwenyewe utazungumza kuhusu needs zako za sex katika ndoa ama katika mahusiano yako yoyote ya kimapenzi. So kwa wale watu ambao wamegrow katika tamaduni Ambazo mwanamke yeye ni wa kureceive, mwanamke yeye ni wa kutulia aitishwe na mume wake. Mtu kama huyo wajua ataingia katika mahusiano ya kimapenzi akiexpect hivyo, like atakuwa kwa na hisia zake, lakini hatazizungumza. Kwa sababu gani? Kiculture, kitamaduni, mwanamke haruhusiwi
Kuinitiate.
Kuinitiate. Aya, kuna wale wengine ambao wanaogopa kuwa wakati mimi nita initiate nitaonekana vibaya, nitachukuliwa kama mimi labda nina hali ya umalaya ama ninacheza nje, ndio maana nimefika hapa kwa ndoa naanza kuitisha. So tamaduni na religion na pia upbringing ya mtu ita affect sana venye mtu atakoka katika mahusiano yake ya kimapenzi na kusema ni nini ambaye anahitaji. Lakini venye mambo yanaendelea kusonga na tumefika katika karne mpya, Clara, tuko na wanawake ambao wako na ujasiri wakati wanaingia katika mahusiano ya kimapenzi ya kusema kuwa wanataka ngono iwe vipi, inafanyika vipi, na haswa nitapatia wanawake kongole kwa wale ambao wamejitokeza na kusema kuwa wao pia ngono ni moja ya hitaji lao muhimu, na pia si ngono tu but quality sex. Quality sex ni what they want and wanaivoice, wanaongea na mpenzi wao kuwa mimi nahitaji hiki na hiki na hiki.
Okay. Kwa hivyo unataka kusema kwamba katika yale mahusiano, labda kama mwanza mahusiano, wewe na yule partner wako, ni vizuri kukaa chini na kumwambia yule mwenzako yale matarajio yako, unahitaji nini, especially on sex. Yes. Tunaongelelea hili swala la ngono hii leo. Kwa hivyo ni vizuri sana kukaa na yule partner wako kumweleza yale matarajio yako ama unataka nini katika ile swala la ngono.
Ni muhimu, Clara, ni muhimu kuyaongea na kwa sababu saa zile unaongea na mwenzako then unapata kumwelewa mwenzako pia ako vipi. Kwa mfano, wacha nijipatie mfano hai tu, nijitumie mimi mwenyewe. Kwa wakati inafika nataka kuingia katika mahusiano ya ngono, mi huwa naongea clearly. Like mimi napenda ngono kama napenda, ntasema mimi ni mtu ambayo ngono ni mahitaji yangu muhimu matatu, mmojawapo Ni hiyo, na kwa sababu mojawapo ni hiyo, na natarajia kuwa wakati ngono inatendeka iwe inatendeka ngono ambayo ni ya quality.
Ni hiyo.
Alafu pia ninaeleza kwa ufasaha ngono quality iko vipi kiupande wangu kama Serah Favor. So wakati nimecommunicate hivyo, then mwenzangu pia niambia kama anaweza ama hataweza. Yes, and then hapo sasa mnaelewana, tukiingia hapa tumeingia katika place tumeelewana. Lakini wakati hutasema mahitaji yako ama hutasema dhana zako ama expectation zako, ukiingia katika ngono mwenzako labda anataka frequency zaidi ya wewe ambao hutaki, ama wewe unataka zaidi kuliko yeye venye anaweza kudeliver. Unajua hapo ndo kunaanza kuwa na mtafaruku.
Okay. Hebu wacha nikuulize swali hapo. Umesema kwamba mnaweza kuingia katika yale mahusiano, mwenzako labda yeye ni yule anataka kila wakati, yeye ako ready anytime, anywhere, Any day, wakati wowote yuko tayari.
We are good to go.
Na kuna yule partner wake labda yeye si wa hayo, labda huyu leo kama amepata leo, kesho anasema, "Ah, ah, si jana tayari we had sex yesterday, why now?" Unakuta sasa mtu kama huyu wanaweza kudeal vipi katika haya mahusiano? Maanake huyu ni yule mtu akutaka kila wakati, huyu mwingine yule wa yeye hana moto na mambo za sex ama hapendi sana ngono sana sana. Je, watu hao wawili wanaweza kuwa pamoja vizuri?
Ili nitasema ni nini, Clara? Wakati mko na hiyo tofauti na imeanza kuleta mushkil, huwa sana sana watu wanafaa kukumbuka ya kuwa ngono ambayo ni fulfilling kwa both parties haiwezi fanyika wakati both parties hawa feel safe. So most of the time huwa huyu mwenzako ambaye yeye hataki mambo ya ngono, huwa there's some level of kuwa hafeel safe na mwili wake ama hafeel safe na wewe mwenzako. So la muhimu ni nyinyi msaidiane, muende kwa chanzo. Mbona hutaki, Clara? Mbona hutaki tuwe tukifanya ngono mara kadhaa? Is it that ni kuwa mahali venye naifanya Ndio inatatiza.
Labda hupendi.
Labda hupendi, unielezee ni wapi nikishika ama ni wapi nikifanya nini ndio itakufurahisha, ama wewe mwenyewe hutaki tu, hupendi kuguswa. Na kwa nini hupendi kuguswa? Kwa nini hupendi kupapaswa? Kwa nini hupendi kumasajiwa? Kwa nini hupendi haya mambo yote ambayo watu wanafanya wakiashiria kitendo chao cha ngono? Then kutoka hapo I believe mtapata chanzo na mtaweza saidiana, cause watu wengi huwa ni because ya hiyo they don't feel safe in their bodies ama they don't feel safe with this person such that hawawezi kuwa vulnerable nayo, kwa sababu unajua wakati unajifungua kufanya tendo la kimapenzi na mtu, that's the deepest thing ambayo mtu anaweza fanya hii dunia. Yaani umejiacha uchi, umejiacha wazi kabisa kwa huyu mtu, so lazima uwe una feel safe na huyu mtu, na kama hu feel safe, hiyo itakuwa kwa sasa kizuizi.
Okay.
Yes.
Na labda ni vitu gani ambavyo huwa vinasababisha hizi hali labda kwa huyu mmoja labda kupenda ngono na yule mwingine kutopenda ngono? Labda kuna sababu ambazo zina mbali na yale ambayo umeyazungumza, labda kuna sababu zingine ambazo huwa zinachangia hali hizi.
Hasa hasa mi kama venye kama kuna mtu amekuwa akiniangalia hapa for a long time in this podcast, huwa napenda kusema kuwa chanzo ya venye watu huwa wana behave in adulthood huwa imeanza utotoni. Kuna wengine labda hujui, labda huyu mtu alipitia through trauma ya aina fulani ya kingono, labda mtu alinajisiwa ama labda mwanamme alinajisiwa pia, ama nyumbani kwao wakigrow up akiwa ile teenager alipata kichapo kikubwa sana kutoka kwa wazazi, kwa sababu kuna wale wazazi huwa wanashuku watoto wao tu huwa wanafanya vitendo vya ngono kwa sababu wamekuwa teenagers. Ama upate kuwa akigrow pia wazazi wao wali wa discourage kabisa kuhusu tendo la ngono na ile kuwa ukifanya ngono na mwanamume utaweza pata magonjwa ama utaweza pata mimba yani ile introduction yao ya sex ni kuwa sex ni kitu kibaya ama sex ni kitu ambacho kina uchungu. It's something that utafeel a lot of pain. So hizo ni vitu ambazo zimewafanya wakakuwa na hiyo limiting block ya kuwa sex si kitu kizuri. So they come from that place of fear, ama wengine wako na ile anxiety tu. Oh, nikifanya sex itamaanisha tuifanye kwa mwangaza, itamaanisha nivue nguo, maybe ha feel safe na mwili wake, labda najiona anafaa kuwa hali fulani ndo aweze kupendwa. Alafu mambo mengine pia huwa ni kama labda ashapitia through body shaming akigrow up, ama hata katika hii mahusiano labda mume wake amemwambia ati "Oh, wewe umekonda sana," ama "Oh, wewe umenona sana," ama "Oh, natamani ungekuwa kona na Ungekuwa hivi, maumbile kiaina fulani.
Ungekuwa hivi.
So unajua ukiingia hapo tayari ushafanyiwa body shaming, so you feel lesser of in worth na huyu mtu ambaye unataka kufanya ngono naye. So mambo kama hayo, they really really play a part. Na kuna wale wengine wanaogopa tu performance.
Kuna watu wanaogopa ngono.
Ile like sasa labda sitafanya vizuri, labda hatafurahia.
Kutojiamini.
Ile kutojiamini, labda hatafurahia, ama wengine tayari umeingia hapo umeshuku mwenzako, na what if nifanye alafu asinifurahishe?
Asipende.
Ah, ile ingine Asinifurahishe, asinitosheleze, na like ah, huyu mtu namshuku sana.
Asinifurahishe. Hatafika pale napotaka.
Namshuku kama atanitimizia. So ukiwa ushashuku mtu, wajua wewe mwenyewe tayari matayarisho yako ya kufanya hicho kitendo cha ngono ambacho kitakufurahisha pia wewe ishakutatiza kwa sababu umemshuku ama umejishuku. Yeah, so haya ni yale mambo ambayo yanafanya watu wasipate sex ambayo ina fulfill. So mi ile huwa napenda kusema ni wakati uko katika hii hali ya kuwa sex yako is not fulfilling, ni sababu uko katika survival mode. Wewe wafanya kuvumilia tu, ama uko na ile dhana ya kuwa kitendo cha ngono katika mahusiano ya kimapenzi ni kitendo cha kumfurahisha mwanaume. So pale wajua hujaenda wewe kufurahi kama mwanamke, umeenda kufurahisha huyu mwenzako. Lakini ni vizuri watu waelewe, na ni vizuri watu, by the way, Watu wanabadilika siku hizi, watu wanaelewa, especially wanawake wamejitokeza, Clara, ambao wanaelewa tukiingia katika hichi kitendo cha ngono ni mechi baina ya watu wawili na ni kila mtu ni mshindi hapa. Lazima sote tutoke goli zimeingia, goli zimeingia upande wote. So nyote mnatoka mkiwa mko fulfilled. Yes.
Na labda pengine ukiongelelea kuhusiana na hiyo kwamba mwe pale wote wawili, lengo lenu ni lile moja, kila mtu kufurahika pale, kila mtu awin. Je, hii sex ni njia ya ni hitaji labda katika mahusiano ama ni njia ya kuonyesha upendo kwa ule partner wako?
Ni both, ina play both parties, both parts, huh? Kwa sababu ni njia ambao unaashiria kuwa unapenda mtu. Umemuinua huyo mtu, umemweka tofauti kuliko wale wengine wote. So the deepest part of me, uchi wangu nitakuonyesha wewe, nitashare na wewe. Na pia ni an expectation. Clara, utaingiaje katika mahusiano ya kimapenzi na usi expect sex ifanyike? Ile ni jambo moja ambalo litafanyika, tena linafaa kuwa na frequency ingine nzuri ya kutosha ambayo ni fulfilling for both parties so that kusikuwe na mtu ambaye ana feel like nina hisia lakini hisia zangu hazitimiziki. So ni muhimu, ni njia ya kuashiria unapenda mtu na pia ni expectation, like it needs to be met. Yeah.
Pale tukianza umeongelelea na swala la kwamba kuna zile childhood traumas na pia vile vile kuna kulingana na tamaduni zetu, labda pengine na dini. Unakuta watu wako katika mahusiano lakini kuna hii dhana kwamba mwanamke uki initiate ama wewe ndio ukiuliza, ukiitisha ngono, inakuwa yule mwenzako anakuona kidogo tofauti, kama mbona huyu uko hivi na tabia zake uko nje, basi ilikuwa ni mambo kama haya, labda kabla ni muoe ama kabla tuingie katika mahusiano. Lakini nilikuwa nataka kuuliza tu kwa wale ambao labda pengine hao huwa wanapenda kuinitiate, wanawake, naongelea kuhusiana na wanawake sana sana, maana wanaume definitely hao wana initiate, tunajua huwa wana initiate.
Wanawake specifically.
Lakini je, huyu mwanamke sasa kama yeye anataka kule kuinitiate, lakini labda pengine kuna huo uoga huo kwamba huyu atanichukulia vipi, huyu mwenzangu atanichukulia vipi? Kwa watu kama wale, labda wewe unaweza waambiaje? Maana wengine wako pale wanatutazama na labda yeye ni wale wa kupenda kuinitiate, kina dada ambao wanapenda kuinitiate. Je, unaweza kuambiaje watu kama wale?
Initiate. Mile nitasema initiate, lakini pia kabla uinitiate, kuna venye wewe mwenyewe kama mwanamke unaweza leta hiyo conversation na mpenzi wako, umuulize tu like ana dhana gani kwa wanawake ambao wao wana initiate kitendo cha ngono. Lakini huku nje, Clara, tusidanganyane, wanaume wanapenda wanawake ambao wana initiate, na tuko na wenzetu huku ni venye watazamaji hawezi ona, sijui kama wanaweza Director.
Watuulize director wetu. Director anapenda watu wa kuinitiate ama yeye hapendi watu wa kuinitiate?
Director wetu. Director, ni vipi mwanamke kuinitiate ni jambo ambalo linafurahisha kwa mwanaume ama?
Kitu rahisi ni sana watu wakiingia kwa relationship, key factor huwa ni hiyo nini, watu wanaingia kwa relationship kwa sababu ya hiyo pia.
Ngono.
Huwezi kuwa unaingia kwa sababu ya vitu zingine, kwa vitu zingine umefuata hata dada zako, but hiyo ni key factor. Kitu ingine, mwanaume unakuwa feel loved pia mwanamke akiinitiate. Kila siku mimi nikiwa nashika shika hapa, wewe hata kama uko interested, afu anipa napiga nini, naisha kesho hivyo. Lakini wewe ukija sasa ukinifanyia, nasikia yani kamwili yani kenyewe kanatulia yani. Ile state niko other than mimi nikiinitiate, yani ile normalcy tu ni mwanaume, ni kama tu mwanaume lazima amke aende kazi akatafute pesa. Lakini sasa mwanamke akiifanya, kuna design fulani mwanaume anakaa, yani ushaona mtoto anabembelezwa ile alale, anasikia tu vizuri yani.
Ama anakuja na nguvu sasa, full force.
Mwambie, "Ah, baby, basi nywele shilingi 5,000, kwa 10,000." Unakuta kidogo sasa wanawake ni wanaona ni kazi ya wameekelea tu ni mwanaume lazima afanye nini.
Ni
So wanaachilia hiyo kitu, but ni kitu muhimu mwanamke akifanya, nampatia ile mwanaume, huyo mwanaume hatawahi kuacha.
We, unasikia hiyo mtazamaji, director wetu anasema kwamba Wanaume tunapenda bwana, tunapenda mkiinitiate. Kama usiogope, usiogope kuitisha. Kama unahitaji itisha, my friend.
Itisha. So ni vizuri tumepata wazo kutoka kwa From a man's perspective.
Man perspective.
So wanaume wanapenda na wao wana appreciate wakati mpenzi wake ana Initiate.
Anaitisha.
So itisha, alafu kuna tafuta njia za kuitisha pia. Ukiitisha unaitisha in a way pia una create impact tu. So sio ile like wewe unaitisha basi ni tayari nataka hivi na hivi na hivi. Hapana, kuna njia tofauti za kuitisha na the more utakuwa kuna mpenzi wako atakuwa anajua like mwanaume atajua like huyu Sera venye anafanya fanya hivi, huyu anaitisha huyu.
Hata pia tamka pia.
Eh, kutamka tamka, lakini pia venye unatamka ni ile tamka na hali fulani. Sio iseme tu ah, tuende kitandani saa hii tayari. Ah, Kuna director ana wazo lake anataka kusema.
Ah, mi nataka bwana. Director anasema hataki vitendo.
Mwanamke ako na kama sauti Sauti ishirini na ngapi.
29.
Pia njia ya kuomba si eti unakuja na mwanaume ah basi nini. Kuna njia mwanaume amekuja ametoka kazi hata kama amechoka, lakini amekuja amekupata umevaa kijinguo yani kinaonyesha Zako yani fulani.
See me through.
Mwanaume akikaa hivi yani ule uchovu wapotea wenyewe.
Pole pole.
Akili inatoka yarudi huku angalia yani unamkoroga tu.
Anajua mke wangu leo ananitaka.
Huyu Anataka. Yaani bila hata wewe kusema mimi nataka.
Bas.
Umekuja ah, karibu ushachukua ile bag. Tayari akili yake ishatoka, anajua hapa lazima leo PSG wabebe.
Kitaumana.
Ni hivyo. Hapa tu yani kuna njia nyingi. Umekaa na mtu wako hata kama umekaa tu naye kuna njia tu unamshika hata kama hayupo anarudi tu mwenyewe, si lazima umwambie. So Mwanamke, njia si eti lazima eti ah, basi njoo leo mimi najisikia ah, Mwanamke pia unajipandisha kama kwenye mwanaume utamwona ana nini, pia wewe una flow na the beat, pia wewe unafanya hivyo hivyo.
Umwambie. Mi nataka leo.
Tumia wanawake pia wana mili mizuri huko nje, wanaume wanapenda kuangalia kwa macho anangazia. Ukiangalia tu hivi, kitu cha kwanza mwanaume akiona anapendezewa. Sasa wewe ukimuonyesha anakuja mwenyewe.
True.
So tumieni chenye nacho.
Hizo Hizo mbinu. Kwa hivyo kuna zile njia ambazo wewe kama mwanamke unahitaji kuzitumia. Okay.
Yeah, na ukiwa katika mahusiano kama haya ya kimapenzi ambao wewe mwanamke una feel safe and confident to initiate, it's a very good place. Kwa sababu the moment umeinitiate afu umeona mwanamume amerespond, wajua hiyo pia inakupatia motisha kuwa needs zangu by the way hapa ziko cared for, kwa sababu hii sex is not for the man's pleasure only, it's for the both parties to enjoy the fullness of pleasure. Yeah, so it's a wonderful place to be. So wale ambao wanataka ku initiate, give it a try, then see how it works. But it works like 99.9% the times I have tried and the other women ambao nimewaongelesha kuhusu initiating sex in their relationship, it works.
Usiogope.
Yeah, so toa uoga wewe nalo nalo.
Tumia zile lugha zako.
Tumia lugha zako, tumia mbinu zako, unamjua mpenzi wako, mwelewe vizuri, and then use your charm, kama venye wanapenda kusema, use your charm and then things will work. Yeah.
Na labda pengine hao wapenzi ni vipi wanaweza kujenga ule ukaribu wao wa kimahusiano, labda wa kihisia na hata wa kimwili? Maana unakuta katika ngono nzuri, ngono ambayo nyote wawili mtafurahia na kuenjoy, lazima muwe na ule ukaribu wa kihisia na pia wa kimwili. Je, labda hawa watu wawili wenye wako katika mahusiano wanaweza kujenga vipi ule ukaribu wao wa kihisia na hata wa kimwili?
Kuwa vulnerable to each other ni kitu ambayo kinaweza kuinua mahusiano yenu ya kimapenzi yakawa katika level ingine very deep. So kama uko na any fears, kuongea na mpenzi wako. Kama uko na any anxieties, ziongee. Kama uko na sifa pia ziseme. Kwa sababu si kila wakati ambao mambo huwa hayaendi. Kuna wakati ambao mambo huwa yanaenda na yanaenda vizuri, Clara. So ni muhimu pia kusema ulifanya hivi na hivi, ukashika hapa na hapa na nikafurahia na nikatimizika.
Hiyo unapatia mtu morale na pia kumuuliza mwenzako like ni mambo gani ambao tunaweza kuwa tukizidi kufanya ambayo yatatusaidia mahusiano yetu yakakuwa Yakajengeka.
yakajengeka.
Lakini haswa haswa ni hiyo kuwa vulnerable. You must be vulnerable with each other. Lazima mtacommunicate, mseme yale ambayo yanawafurahisha na yale ambayo hayawafurahishi, na iwe katika from that place of self love and also respect for the other person, appreciating each other. Kama kuna mambo ambayo mweza badilisha, badilisheni. Kama kuna yale ambayo hamwezi badilisha, mnabadilisha attitude yenu towards hayo mambo. And then another thing that can help ni if au watu wawili wanaweza kuwa present in the present moment. Jitoe katika ile hali ya kazi na ni chores gani ambazo unahitaji, responsibilities gani ambazo zinakungojea, jitoe huko uwe hapa at the present moment. Niko hapa mimi na mpenzi wangu, tuko hapa tunataka ku bond. Na sometimes hiyo bonding doesn't have to mean talking. Wajua saa zingine watu wamekaa tu, kila mtu anafanya mambo yake, lakini tuko hapo pamoja. But at the same time that is bonding. So being present hapo at that present moment is something ambayo inaweza saidia. Another thing ni interdependent orgasm. Like wakati tunafanya kitendo cha ngono, isiwe ya kuwa mtu mmoja amefocus na ile goal ambayo goal ni Kujiridhisha yeye mtu mmoja tu.
kujiridhisha yeye.
Wakati mimi na mpenzi wangu tuna work pamoja ya kuwa the main goal ni sote turidhike. Na kuremove ile attachment ya how kuridhika inafaa kukua. Such that unaenjoy hiyo journey ya kuridhika, mnaridhika nyote na sio ati ni mmoja tu yeye huwa yuafika anaridhika anaacha mwenzake Eh, wewe tunaenda Kombani, wewe mwenzako umemwacha pale Darling, lakini mwenzako alishafika Kombani.
anamwacha safari nyuma.
Unashangaa jamani, tulianza safari pamoja tukapanda gari, lakini Fuso ishafika nini ikaniacha hapa Darling.
Ni vipi? Hapo sasa kwa kwamba wewe umefika Kombani, mwingine bado ako Darling. Katika hali kama ile, yule mwenye ameachwa Darling, is it okay kumwambia mwenzako, "Ah bana, umeniacha nyuma mimi, bado nataka kufika mahali umefika, itakuwaje?" Je, ni sawa kuongea mambo kama hayo labda?
Ni vizuri kabisa, usiache ipite.
Kwa nauliza hivyo kwa sababu gani? Kuna wengine wanasema wana feel intimidated. Kwa mfano kama wanaume tuseme, wanaume unajua saa zingine hao huwa wanafika haraka than kina wanawake. Inategemea na vile atakavyomleta huyu mwanamke, maana lazima pia wanaume wawe wajue kwamba mwanamke lazima kwamba umchukue mahali kwanza, maana hao hufika haraka than wanawake. Je, ule mwenzako utamgoja vipi? Utamsubiria vipi mpaka mfike ile safari mkiwa nyote? Na unakuta kuna wengine labda pengine mtu akifika wa kwanza yule mwanamume, alafu labda huyu mwanamke amwambie, "Ah, basi mimi sijafika kwenye nataka tufike sote bwana, hebu wewe pia mimi hebu njoo unishike mkono nifike hapo."
Unishike mkono, Nifike.
Wenyewe wanaona, "Hey, huyu vipi?"
Anani challenge.
Eh, na ni challenge, mimi nishachoka bwana, nimetembea safari yangu imefika huko, aniregeshe tena mwanzo. Ah, mimi siwezi. Labda katika hali kama hii watu hawa katika mahusiano unaweza kuwashauri vipi labda, ama inakuwaje kwaje ili sote tufike safari pamoja?
Mambo ni mawili. Kama mme wako ni yule ambao anafika haraka, then kuna njia mbili ambazo anaweza saidika. Ya kwanza, aanze kufanya inaitwaje, exercises. Kuna exercises fulani ambazo anaweza fanya zimsaidie yeye kukawia kufika. Na pia kuna vyakula pia huwa vinasaidia. Wewe ukiwa mtu huo wa kula chips chips, vyakula ambavyo havikusaidii, kuna vyakula ambavyo ukikula vinakupatia nguvu na ile hali ya kuweza kustahimili hiyo kukawia usifike mapema. So piga tizi na mambo mengine ni chakula. Alafu jambo lingine ni kwa sababu wewe unajua ni mtu wa kukuja haraka, mbona usianze na mke wako? Tayarisha mke wako na yale mambo ambayo mnafanya hapo, let the dance iwe focus sana ni yule mwanamke. So wakati mwanamke wako unajua umemtayarisha kiasi ya kuwa hapa alipo amefika, ako karibu kufika.
Sasa wewe mwanaume sasa tuna shift, tunakuingiza katika mix ya that dance. So inakuwa kwa mchezo wenu mnacheza ndani, mtajipata mwafika pamoja. Na wakati ita happen kuwa hamjafika pamoja na mwanamume amefika wa kwanza, mwanamke akisema, ni vizuri yule mwanamume asichukue kama challenge, asichukue kama huyu yuanipima, Ama yuaniona siwezi.
Yuaniona siwezi.
Unaichukua tu kama like huu ni mwenzako, wewe umefika, umefurahia, pia mfikishe mwenzako. Alafu pia just to mention venye utaisema pia kuwa hujanifikisha, it matters, Clara. Na venye utakuwa umeashiria. Wajua wanawake, mi ni mwanamke so naelewa venye wanawake saa zingine tunaweza kuwa, yaani sura yako, mwili wako, mood yako, kila kitu chako kimesema kuwa umeniudhi, umeniacha kule na wewe umeshafika, umeniudhi. Wakati saa zile umefanya hiyo demeanor tayari ina change hiyo environment ambayo iko hapo, itawatatiza zaidi na itawafanya hamtaelewana. Lakini ukitumia your charm, your tone on how to communicate kuwa mwenzangu umeniacha, naona ushafika kombani, mi bado niko darling, ni vipi tuweza, nataka pia mimi bado kuja, vitu kama hizo, know how you communicate this and then umjulishe kuwa saa zingine hata ni muhimu kumention kuwa nikisema hivi sisemi kuwa haunitimizii, nasema tu hapa kwa sasa mi pia nataka kufika. So focus on what you want and not what yule mwenzako amefanya, but what you want.
Okay. Asante sana kwa hilo. Kuna hawa watu ambao labda wako katika mahusiano, wamekuwa momentum yao iko very high wakianza ile mahusiano, labda wameoana katika ile marriage yao, yani wakianza kwenda wakisema ni leo ni game, basi leo ni game kweli. Alafu inafika time ile momentum inashuka, inakuwa watu wanaishi kama kaka na dada pale nyumbani.
inaisha,
Labda watu kama hawa ni vipi wanaweza tena kui bring back ile momentum wakawa ikarudi kama zamani, kwa kama ni game basi ni game kweli kweli, mambo yanarudi vizuri, mashamshamu yanarudi upya.
Inarudi upya mpaka wewe mwenyewe ukikaa unatengezeka, una glow kama mwanamke. Kama mwanamume unasikia anaringa kifua akifika mahali, kila mahali anatembea anajisikia yani yeye ndiye.
Tunaweza kuregesha vipi hii?
Jambo muhimu mimi, this is my personal opinion. Wakati uko na mpenzi wako mna feel mmefika ile ama mko na ile temptation ama umeanza kunotice kuwa kuna ile part mmeanza kuzoeana sana, ni vizuri kuleta the aspect of playfulness, kwa sababu ile mambo ya kuzoeana sana sana huwa inaletwa na hali ya majukumu ya kimaisha. So huyu ako busy na kazi, huyu ako na busy na career, huyu yani kila kitu ukiamka asubuhi ni majukumu, na especially kama watoto wameingia katika picha ama kama tuko na biashara ambazo zinatuhitaji na muda wetu kwa sana ama tuna career ambayo inatuhitaji most of the time, tumesafiri, tumeenda mbali, hiyo inaleta a whole lot of kuwa serious katika hii relationship mpaka mnasahau you can loosen up and be playful. So ni vizuri kuleta hiyo aspect ya playfulness and communication. Clara, communication ni muhimu sana wakati wewe, na sana sana huwa ni mwanamke huwa anaanza kufeel, ukishuku tu like, "Hey, hapa naona kambe kumeanza kuwa na gap," communicate. Communicate what you feel ndio uweze kumshutua yule mwenzako pia muone venye mnaweza saidiana. So communicate, let that playfulness irudi and then find time to just be away from the same environment, change environment, sababu saa zingine mkiwa the same place, basi huwa mkifanya mwaifanya kitandani tu. Change the environment. Sometimes iwe sitting room, sometimes jikoni, kwa sink, saa zingine kwa balcony, saa Zingine mtoe out, lakini saa zingine chooni pia, sijui wapi, like change the environment and then maybe that one will bring that aspect of newness iweze kuamsha.
jikoni, balcony, saa zingine mtoe out.
Kuna watu wengine ambao wanasema mambo ya to engage professionals ambao wako katika wanajua haya mambo ya ngono kwa undani, watu kama makungwi, watu ambao wanaweza fundisha like ni mbinu gani mpya ambazo unaweza ziingiza katika hiyo mahusiano yenu, Lakini mbinu ambazo nyote mnakubaliana nazo. So kama mnaweza pata mafunzo, pateni mafunzo mweze kwa sababu mambo mengine si kila mtu yajua kila kitu. Yeah, mambo mengine huwa saa zingine inabidi tupate msaidizi, na ukipata msaidizi ambaye ni professional na deal na hayo mambo, then mambo yatakuwa sawa.
Right. Labda nikuulize tu, ukosefu wa ngono katika mahusiano ama katika marriages, je, inaweza kuaffect ile ndoa ama yale mahusiano?
Kabisa, kwa sababu it's one of the number one needs in a marriage. It's the one number one need in a romantic relationship, sex, and not just sex but quality sex.
Si labda pengine tumekuwa kwa haya mahusiano muda mrefu, tushazaa watoto, yani hakuna kitu hatujafanya, yani tushafanya mambo mengi. Je, si inafika wakati tu you just relax?
Wakati sex haiko, sex is a big mirror that there's something big that is cooking. And that is cooking and is affecting the relationship. So wakati hakuna ngono katika nini mahusiano yenu ya kimapenzi, una jambo ambalo linapikwa hapo chini ambalo halitasaidia hii relationship. Ni venye tu hamjakuwa wa kweli ku nini, kwa sex is number one need for the woman and for the man. It's number one need. It's a must. It has to happen.
Kwa kuna time inafika like you just stop, like haiendelei?
Ah, sijui, labda tukiwa uzeeni na sijui.
Lakini kama bado kuna energy.
Ah, kama tuna energy tu, lazima tugonge na tugonge proper, tugonge frequency nzuri na kila mtu anatoka hapo akiwa fulfilled. There's this scientific research ambazo watu wanapenda kueneza huku ya kuwa mwanamke miaka inavyozidi ndio nini motisha nayo inazidi.
Inashuka ama inazidi?
We Clara, inapanda. Inapanda. Kwa mwanamke inapanda, kwa mwanamume inashuka. For me, I don't resonate with that so much kwa sababu mimi ni mtu ambaye na believe you create your own experience. So sawa, it looks like ina favor wanawake inapanda na kwa wanaume ati inashuka, but kuna mambo mi wanaamini kuna mambo ambayo unaweza fanya ikakufanya relationship yako ya sexual relationship ika maintain a momentum that you want. Yes. So angalia your diet, angalia your mindset, angalia like your chemistry between wewe na mpenzi wako. Angalia, are you vulnerable? Are you feeling safe in this relationship? And are you feeling loved and appreciated? All these things affect what kind of quality sex you will experience. Yeah.
Kwa hivyo in a nutshell, labda pengine umuhimu wa ngono ama ngono nzuri ni gani katika mahusiano?
Hiyo si ndio fuel ya relationship. The moment uko katika relationship na mtu ambaye mnapatiana ngono ambayo ni quality, then there is mental stability, mental health yenu iko poa, physical stability itakuwa iko poa, you are able, you have the energy, hauna stress, hauna kitu inaku stress, kwa sababu the moment you have sex, you know there's some good hormones that are released from your own body. So you have the energy to do your own creations, to do them well. You have the energy to show up better as a person. You have the energy. Sometimes you can even feel like you can conquer the world, you know? Yeah, you can conquer the world if you know you are sexed well, ama you are having quality sex.
Okay. Naam, asante sana. Bila shaka mtazamaji umepata kuelewa hiyo. Ngono ni muhimu sana. Sex is very important kwa mahusiano. Maana hiyo ndio nguzo muhimu kabisa of all the things ambazo unatarajia katika mahusiano, kule kujiendeleza pamoja, kule kujengana labda kibiashara, kimasomo na kila kitu. Lakini key factor, good sex, quality sex, very important in relationship. Na tukizingatia hilo, bila shaka kama alivyosema Serah Favor kwamba pale utakuwa na nguvu, utakuwa na hata zile kazi utakuwa unazifanya ukiwa so energetic, uta glow. Ladies, you know that. Uta glow vizuri sana tu. Kwa hivyo usikatae kitu wala usinyime mwenzako, usikataze mwenzako ngono ama kusema, "Ah, mimi sipendi, mimi huwa sipendi ngono." Ah, ah.
Sipendi mambo hayo.
Ni muhimu. Ni muhimu sana katika mahusiano. Kwa hivyo tutakuwa tunaongelelea suala lingine juma lijalo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini kukukumbusha tu kwamba kwa tabasamu safi, kwa tabasamu zuri sana, bila shaka get yourself Colgate Charcoal Clean. Hii bila shaka itakupatia ile tabasamu safi sana na meno thabiti. Kwa hivyo usichague kitu chengine chochote kile, bali Colgate Charcoal Clean kwa tabasamu safi la kupendeza. Na pia vile vile Colgate Herbal. Hii bila shaka iko na eucalyptus, iko na tangawizi, iko na tea tree ambayo inaua bakteria zote na kukupatia wewe meno ambayo ni thabiti kabisa, na pia vile vile kukupatia wewe fizi ambazo ziko very strong. Kwa hivyo get yourself Colgate Herbal, usichague chochote kile, chagua kitu kizuri, Colgate Herbal, na bila shaka utakuwa uko sawa kabisa. Na hatuwezi kusahau Kaya Digital ambao wameweza kuleta podcast hii. Contact ziko katika screen ya kwako iwapo unataka services zao kama vile photography, videography, podcast recording kama hii yetu, bila shaka kwa contact utakuwa unaweza kuwapata. Nature's Orchard kwa kahawa tamu, kahawa thungu ambayo ina uhalisia kabisa. Get yourself your pack na hutarudi nyuma. If you choose Nature's Orchard, huwezi rudi nyuma kabisa. Siwezi sahau Diani Beach Park ambayo imetupatia mandhari haya, mahali pazuri kabisa, mahali tulivu ambapo kuna nyumba ambazo ni very clean, karibu na baharini, karibu na airport. Unaweza kuwapata services zao pia vilevile kupitia contact ziko katika screen ya kwako hapo. Na tutakuwa nawe tena juma lijalo kwa mazungumzo mengine tena. Iwapo una topic ambayo unataka tuijadili, unaweza kutuachia katika comments hapo, tutakuwa tunapata na kuiweza kuizungumza. Na pia vilevile, iwapo huja subscribe, unaweza kusubscribe katika channel yetu at Radio Kaya, like, share to your friends ili nao waweze kupata mazungumzo haya. Wananiita Clara Rongoma, hadi juma lijalo, kwa heri.